Bange. Hii hapa. Nipate.
Lete hiyo saa. Nenda. Mgonjwa wako atapona. Ila nakukanya usiingilie mambo yasiyokuhusu. Umesikia?
Sawa mama.
Nenda.
Ah. Oh.
Makwangwale, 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 wachawi wanilogea mwanangu wale pale, wachawi wanilogea mwanangu wale pale. Makwangwale, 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 wachawi wanilogea mwanangu wale pale, wachawi wanilogea mwanangu wale pale.
Karibu bwana.
Asante. Kazi yako nimeshaifanya.
Eh?
Lakini kila nikitazama mgonjwa wetu mlango wa uhai umeshafunga.
Eh?
Umetawala. Tumeelewana eh? Na nyumbu yumo, na nyumbu yumo, katikati la kundi la farasi, na nyumbu yumo, na nyumbu yumo, na nyumbu yumo. Katikati la kundi la farasi.
Washirika, mlinda maiti nimeshamdhibiti, ndio huyu hapa. Kwa hivyo ingieni ndani mkatoe maiti. Mnanielewa? Mmenisikia? Ingia ndani mkatoe maiti. Mnanielewa?
Baba. Wow. Umekaa muda mrefu sana?
Ah, sio muda mrefu sana, karibu nusu saa tu hapa. Baba. Hey. Vipi, mbona umepoza poza sana hapa kimya, sio kama vile zamani nakuja sikuti watu, imekuwaje?
Ni story ndefu sana baba.
Story ndefu?
Mm. Ni muda sasa tangu tumemzika marehemu kaka. Aliugua. Yaani tumbo zilikuwa zimejaa, zinavimba, tumbo mpaka zinakuja juu.
Huyo daktari ulivyokwenda hospitali, mlivyomuuliza au alivyoeleza, kawaambia tatizo nini?
Daktari amechukua vipimo vyote na ametupa dawa za kila aina, lakini zile dawa hazijafanya kazi yoyote mpaka marehemu kaka amefariki. Ndo akaja ba mkubwa. Ba mkubwa amekuja hapa akajaribisha kienyeji. Amemleta mpaka mganga, amejaribisha dawa zote mganga na imeshindikana. Mungu akamchukua.
Umesema kitumbo kilikuwa kimevimba?
Tumbo lilikuwa limevimba, unadai kwamba eti alilishwa nyama za watu.
Kalishwa nyama za watu?
Eh.
Ah. Na huyu Tukae yuko wapi? Mwanamke wake?
Ehe, yani afadhali umekumbuka Tukae. Yani yule ndo atakayekupa full story yote kwa sababu yeye ndo anajua kila kitu. Afu na chanzo kikubwa ni yule mchumba wake wa mwanzo yule Vitendo yule. Si unamkumbuka yule Vitendo yule? Yule alikuwa anakuja kujaga hapa. Yule yule unadai kwamba yule ndo amemfanyia kienyeji, yani amempiga kimbola. Unajua kimbola? Amempiga kimbola, zile tumbo zilikuwa zimejaa hivi mpaka marehemu kaka tunamzika, wanakuja kumsafisha. Yaani sanduku linashindikana liko hivi unavyoona eh. Yaani nakwambia tumbo limejaa nani babu.
Nisikilize. Wala usiwe na wasiwasi. Nitakwenda kwa Tukae, nitakwenda kwa huyo Vitendo, sijui vitu gani atanijua kama mimi nani. Sawa? Nitabeki ndani. Weka begi langu ndani. Hodi.
Shikamoo baba.
Tukae.
Be.
Hivi unajua nini kuhusu taarifa na habari za Ngaumba?
Nachojua mimi baba, mara mwisho nilionana na Ngaumba. Akaniambia ameota amelishwa nyama zisizoeleweka. Na hata hivyo, mara mwisho aligombana sana na Vitendo. Kwa sababu Vitendo alitaka Ngaumba achague kati yangu mimi na yeye. Ngaumba alinichagua mimi. Na yeye Tukae alikasirika akagombana na akasema atamuonyesha. Nachohisi Vitendo ndo amemuua Ngaumba kwa sababu familia yao inajulikana ni washirikina sana.
Sasa nisikilize. Ngaumba hajafa. Ngaumba yuko hai. Mimi najua kila kitu katika hii dunia hii. Najua kila hizi hivi unaziona hizi. Najua kwa sababu nimekaa muda mrefu duniani. Mimi sio nabii, lakini kwa maisha yangu naishi duniani najua kabisa kila kitu kinachoendelea. Ngaumba hajafa. Cha msingi mama, wala usilete matatizo. Nataka unipeleke kwa Vitendo haraka sana. Upesi. Sawa? Fanya haraka.
Sawa baba.
Upesi mama, twende. Au umeshavalia tuondoke?
Twende tu.
Vaa viatu. Kama wao wanajua mbele, basi nzi anasema mimi najua Upo eh? Leo mmekutana na Israeli mtoa roho za watu, mtawamaliza wote. Sasa hivi hujui?
Sijui.
Eh?
Hatujui.
Hujui eh? Hujui? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Basi. Nini?